Wiki iliyopita mpaka leo watu wengi wameonyesha kama vile watu wachache wameonyesha kama vile wamekasirika hivi nilipozungumza kuhusu political economy, alafu nikafafanua kuhusu masuala ya siasa na namna siasa isipoangaliwa vizuri inaweza ikaathiri mwenendo wetu wa kiuchumi na matokeo ya kiuchumi. Na nikatoa mifano very specific, nikatoa mifano kwa umasusi mkubwa kule Angola kwenye kile kikundi kinaitwa Futungo, pamoja na kule Kongo kwenye kitu kinaitwa parallel state. Wengine wanaita parallel state, yani serikali sambamba. Unajua, ndio nikatumia mimi lugha rahisi, serikali inapigwa kopi, halafu ile serikali halisi inakuwa ina wanasesere tu, ile ya nyuma yake ndio inaamua kila kitu. Nikatoa rai, sisi hapa tuwe macho, hilo lisije kutokea. Nikaelezea serikali na nikaelezea Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni mwanachama. Sasa mtu mwingine anakuja ananishambulia, wewe nini bwana, kwa nini umezungumza jambo hilo? Ha, ha, we, e, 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 e. Tafadhali bwana, tafadhali sana, tafadhali sana, tunapeana maarifa hapa, tunaambiana yalokuwepo huko ulimwenguni yanatokea. Nikasema wako wahuni wa dunia, hakuna mtu anajua kuna wahuni wa dunia, hakuna. Tukasema kuna wahuni wa Afrika, hakuna mtu anajua wahuni wa Afrika, hakuna wahuni wa Afrika, hakuna. Tukasema kuna wahuni hapa Tanzania, wamekuwepo wahuni hapa. Kwani sikiza nikwambie kitu kimoja, labda ufahamu, hichi ni kitu cha kawaida nitakueleza kuhusu Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2011 baada ya uchaguzi wa mwaka 2010, chama kilifanya vibaya kwenye uchaguzi wa mwaka 2010. Na kilifanya vibaya kwa sababu kutoka mwaka 2005 katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano mwaka 2005 mgombea alipata kura asilimia zaidi ya 81 kama sitakosea. Mwaka 2010 zikaporomoka mpaka asilimia 61, asilimia 20 tofauti. Chama kikafanya tathmini kubwa kabisa. Nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Katika tathmini kubwa kabisa zimewahi kufanywa na Chama cha Mapinduzi ambazo ziko documented kwa maana ya kitabu cha kueleza nini way forward, yani mwendelezo wa mbele kutoka hapa tunaenda mbele vipi, ilifanyika mwaka 2011, ikawekwa kwenye kijitabu kinaitwa Haja na Hoja ya Kufanya Mageuzi Makubwa ya Chama chetu cha Mapinduzi. Kwa sasa humu ndani yalielezwa mambo mengi ambayo inatakiwa yafanyike na nini na vitu kama hivyo. Sasa akija mtu akasema kwa nini unasema vitu hivi? Mle ndani walisema lazima chama chetu kibadilike, kijitenge na watu wabaya. Kitabu cha Haja na Hoja ya Kufanya Mageuzi Makubwa ya Chama cha Mapinduzi kinasema chama kijitenge na watu wabaya, kwa sababu watu wabaya wanakichafua chama. Waraka wa chama unasema hivi. Kwa kumbe kwenye historia wamepata kuwepo watu wabaya walikuwa na nasaba na chama chetu. Sisi hatutakiwi kukubali. Na ninawapongeza sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wakuu. Mwenyekiti wetu wa CCM sasa hivi mama yetu Samia Suluhu Hassan alikuwepo. Umenielewa? Na watu wengi tu walikuwepo, wastaafu wetu walikuwepo. Kwa hiyo wanafahamu haya mambo. Kwa ninapotoa indhari kwamba tuwe macho, wahuni wasije wakaja kujaribu kutupoka nchi yetu na chama chetu. Tuwe macho, tuwe macho, tuwe macho kabisa, tuwe macho. Wahuni huwa wakipoka nchi na wakipoka taasisi za kisiasa, huwa wanafanya hivyo kwa maslahi yao wenyewe ndani ya nchi na maslahi ya waliowatuma nje ya nchi. Hasa mimi kama raia mwenzako ambaye ninasoma soma haya mavitu na kuyachambua chambua na kuyaleta kwako, yako hapa. Kwa Mwalimu Nyerere alipata kusema hoja haipigwi lungu, hoja haipigwi lungu. Hoja ikitolewa na mtu, kama wewe hukubaliana na hoja hiyo, usimbeze yule mtu, usimtukane.
Leta hoja nyingine nzuri zaidi, iweke mezani. Ile hoja isiyokuwa na mashiko itapotea tu. Umenielewa? Na wakati mwingine hoja ikitolewa usihamaki. Wewe pole pole, umejua umepewa ubunge, sasa kaa kimya. Ah, ndicho mnachonitarajia mimi kweli? Kwa sababu nimepewa ubunge nikae kimya? Hata kwa mambo ya kukumbushana rushwa ni mbaya. Lazima tuhakikishe viongozi ni waadilifu. Lazima tuhakikishe viongozi ni waaminifu. Hata hayo nisiseme kweli, nikae kimya? Sasa faida ya kuwa kiongozi ni nini? Eti umefahamu vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliona niseme wale wachache nikitoa hoja au hoja mtu yote akitoa, usihamaki. Mwalimu Nyerere tena aliwahi kusema, ameandika na kijitabu kinaitwa Argue Don't Shout. Wasomi wetu wa kale wamesema shauku yetu iwe kama ifuatavyo katika siasa. Shauku yetu kama sisi sasa, shauku yetu iwe kuwa mtu wa kwanza kuhofia masuala yanayohusu nchi yako, na uwe mtu wa mwisho kujinafasi. Sijui kama naelewa vizuri. Shauku yako kwenye siasa iwe nini? Kuwa na mashaka au hofu. Umenielewa? Anazungumzia neno being the first to worry about the affairs. Yaani wewe unafuatilia mambo ya serikali kwa umakini. Wamefanya nini? Nini kinaendelea huko saizi? Kwa nini wamefanya hivi? Kwa nini hii waliofanya hivi inaweza kuwa shida? Kwa nini wamechukua uamuzi huu? Kwa nini anafanya hivi? Wewe ndio unatakiwa uwe wa mwanzo. Shauku yako kwenye siasa, uwe una mashaka kuhusu nchi yako inapelekwa wapi. Yaani kama wewe uko kwenye basi, kwenye chombo cha usafiri, kila saa unamtazama dereva, anaendesha vizuri, anakwenda na sisi vizuri, kuna matuta hajayaona, kwa mtindo huo. Ndio Wachina wanasema haya si maneno yangu, maana wiki ijayo tena hapa mtaanza oh, acha maneno hayo nawasomea hapa. Kwa hiyo anaendelea kusema hapa na kwamba uwe mtu wa mwisho kujinafasi. Kiongozi, uwe mtu wa mwisho kujinafasi, mtu wa mwisho kabisa. Weka watu mbele, weka watu mbele, weka watu mbele, weka watu mbele. Hata ndugu zako. Sasa hii msifuate sana. Hata ndugu zako wamekuja hapa, watu wengi wana shida na ndugu zako wamo. Unaambia nyinyi ndugu zangu tuonane nyumbani. Sasa nashughulikia ambao sio ndugu zangu. Huo ndio uongozi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kueleza tu ya kwamba uchambuzi wa tatizo ni hatua kati ya hatua hizo nilizosema: uchambuzi wa hali, situation analysis, upembuzi yakinifu, feasibility study, uchambuzi wa wadau kwa maana ya stakeholders analysis, na uchambuzi wa tatizo mwishoni kwa maana ya problem analysis. Uchambuzi wa hali huwa ni mkubwa sana. Unaweza kuwa uchambuzi wa hali, situation analysis ya wilaya nzima, inaangalia afya.